Nchimbi hayuko vizuri jamani, bado anaumwa. Mnakumbuka siku nimewaambia Nchimbi amekimbizwa hospitali pale Mzena, alikuwa hospitali pale Mzena. Kesho yake akaambiwa ajikaze aende kuongelea lile jengo la airport inafunguliwa, na kweli akafanya hivyo, akatoka kwamba mambo yameshasanuka. Nchimbi amepewa sumu inayomuua taratibu. Nchimbi, sumu uliopewa ni inayokuua taratibu. Samia, kama nilivyosema, Samia ni muuaji and all that you know guys. Huyo ni muuaji, na kama mnavyojua alitaka kumwahi Nchimbi. Anasema Nchimbi ndiye anayewapa kiburi Tesi. Kwamba wakina hawa wanani Kitima, yeye ndiye anawapa kiburi. Sasa sijui anawapa kiburi kivipi? Don't understand. Nchimbi tunajua yeye mwenyewe ni mjanja, lakini ujanja wako umeishia hapo. Nchimbi Samia akutaka kabisa. Unajua kwanza alikuwa ni nani? Ni huyu nani? Nani? Tulia Ackson. Ndiye alitakiwa kuwa makamu wa rais. Na walikuwa wameshajua kila kitu mpaka majibu nani bungeni walikuwa wameshapeleka ile majibu. Lakini baadaye Kikwete alibadilisha. Wamweke Nchimbi. Majibu ya nani yale manani yalienda kubadilishwa pale pale. Pale pale bungeni. Wakapeleka jina tofauti. Lakini wabunge na watu wote wa karibu walikuwa wanajua ni nani? Ni Tulia Ackson. Na hata Tulia Ackson wanataka wamuwai pia, kwa sababu Tulia Ackson yuko kwenye hizi jumuiya ambazo anaenda kuongelea mambo ya mauaji hatakiwi. Mnakumbuka nenda mpaka Syria, si mambo ya Syria, mambo ya nini? Yeye ni rais wa nchi hizo za nani, za mambo ya kukataza yaani watu ambao sijui niseme jumuiya ipi, lakini mambo hawataki wauane, wafanye nini na nini. Sasa basi wakajua huku msala umeshatoka. Meshanielewa? Sasa kuanzia pale ndio ikawa hivyo kwamba inakuwa vipi? Sio, mnanielewa? Sasa wapenzi wangu, kama mnavyojua, as you know guys, mambo ndivyo yalikuwa hivyo. Nchimbi umepewa sumu ya kukua taratibu taratibu. Nchimbi jamani hayuko vizuri. Nchimbi nilikwambia kwamba kuwa makini. Samia hakutaka kabisa baada ya kushakuwa, yani baada walipeleka majina, Samia kubaliana na Kikwete bwanake kwamba okay, bora Nchimbi, bora Nchimbi kuliko Tulia Ackson. Wakabadilisha. Na Tulia alipokuwa bungeni walimwambia jihuzuru nini? Jihuzuru uspika wa bunge, lakini tunakupa nini? Umakamu wa rais. Makamu wa rais wakampiga chini, wakampa Nchimbi. Sasa hivi tu, yani Samia alikuwa anafanya juu chini wamuue nani? Wamuue Nchimbi. Yani hataki kumuona, na akamwambia Kikwete, baby tulikosea. Huyu mtu sio. Na kwa ajili gani pia? Kwa sababu ya yale majina ya waliowaua kina Sumai. Zile bunduki walizopiga tarehe 29, 30, 31. Yule dada mnakumbuka CCM naye aliuawa. Yule ndiye aliyepeleka majibu kwa nani? Kwa Nchimbi. Kwamba waliouawa ni watu kadhaa. Samia ile ilimchefua sana. Sisi tunaficha. Halafu yakampeleka Nchimbi majina. Na kati Nchimbi ni makamu wake, mtu anaweza kuongea kwa na tunaficha na nini? Lakini I don't know, ikawa hivyo. Kwa hiyo ndugu zake na Nchimbi, kama inawezekana Nchimbi hapo ulipo, Mzena hospitali sio hospitali ya wewe kutibiwa. Ile ni hospitali ya mtandao, Mzena Hospital. Mzena na Muhimbili kwa hawa nani? Hawa watu wa serikalini, au uende kwa Kikwete, hospitali Kikwete, umeenda kuisha. Yaani kama unajua wewe ni mtu wa serikalini, hospitali ambayo hutaki kwenda ni Mzena, Muhimbili. Muhimbili wale ni mtandao, wana watu wao wanapiga simu. Mtu wa kawaida hawana shida naye. Mtu wa kawaida ukienda pale wala hawana tatizo na wewe. Lakini mtu wa serikalini akienda pale zinapigwa simu kwa wakuu, bwana huyu mtu uko vipi? Una changu? Si mnanielewa? Kuna changu hapo nimalize kitu.
Aya, nimekuingiza kwenye akaunti, wewe maliza. Wanakuingiza kwenye dilipu, najua tu jamani, dilipu inaendelea, moyo unastuck, unaondoka. Ndivyo wanavyofanya. Yaani mzena, kama wewe uko serikalini una akili timamu, kajitibie bila kumwambia mwenzako mwingine mnayefanya naye kazi. Ambia familia yako, chukua gari yako ya kawaida. Hata kama inawezekana chukueni taxi za mtaani tu, akuchukua kupeleka hospitali. Si mnanielewa? Otherwise ni RP utajikuta kaburini. Samia acheki na watu, ni muuaji wa Zanzibar, wamekuja kuua wabara kama hawana akili nzuri. Na ndio mnaona wale wanaume watano tumeona kwenye nani, wanaume watatu pia kwa wamevaa zile nguo za kawaida. Wale ni Wazanzibari, mabwana zake na Abdul. Ni marafiki zake na Abdul. Na kama mnavyojua polisi wa Zanzibar waliletwa huku, polisi wa huku wa bara wakapelekwa Zanzibar. Wakaambiwa kule msiue. Lakini walipotoka kule waliambia mle mkamalize, yani mgie mpaka ndani. Sasa Sumai ndio alikuwa anakuambia usiseme. Sumai alikuwa anaingia kila nyumba. Ole wakakute mtoto wa kiume. Yeye na wenzake. Anajua. Anawajua. Walikuwa wanaua kama wana akili nzuri. Ndugu zanguni, tutoe madarakani hizi takataka, wauaji hawatufai. Wangu, video niliyoiposti inashuti Watanganyika tarehe 29 na 30 31. Yule ni Sumai, huyu hapa. Huyu ni Sumai. Huyu amevaa shati nyeupe, nyeusi na nyeupe huyo.
Kama Somalia kumala mama, kama Somalia.
Huyo ni Sumai. Sumai nimekuwa nikimposti hapa ndugu zanguni.
Kama Somalia.
Unaona hii video kwa nasema kama Somalia. Huyu hapa. Sumai amekuwa anaua Watanzania wengi tu. Na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Hiyo video nimepost kwenye peji zangu zote. Ndugu wa Tanganyika wenzangu, sisemi kwamba Sumai naweza nikamuonea ama kitu gani. Ili hapa choko la Abdul hapo. Huyu Sumai aliua Tanganyika wengi sana.
Kama Somalia kumala mama, kama Somalia.
Sana. Sana. Sana sana. Na huyu mnavyojua ni Mzanzibari. Huyo ni Mzanzibari. Ni choko la Abduli. Mnajua kabisa hiyo ni roho ya Abduli. Wapenzi wangu, tafadhalini sana. Sana hizo video ziweze kuposti, watu wote wamjue Sumai. Waweze kumjua Sumai. Sumai ni criminal. Ni criminal. Ameua Tanganyika tarehe 29, 30 na 31. Huyo Sumai, huyo. Huyo Sumai. Mnakumbuka siku niwaambia pia yule mwanaume aliyeua watu walikuwa wako watano. Na Sumai alikuwepo, huyo hapo Sumai. Yule pale ni Mzanzibari pia, alikuwa anakaa pale kwa nani? Kwa Mafele, Mikocheni. Alikuwa Masaki na alipokuwa tena Mikocheni akawa naye Mikocheni. Huyo hao wauaji. Halafu ukiambia watu wanaona kwamba oh, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Jamani, hawa wauaji wanahitaji kupostiwa na kujulikana. Na ICC inahitaji kumuunganisha Sumai katika wauaji. Kwa sababu sasa hivi ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa wanahitaji kuangaliwa na wao. Lakini Sumai anahitaji kuunganishwa katika hilo grupu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, naongea kwa uchungu sana, tumepoteza ma 100 na watu. Na mnajua Sumai hakei kuhusu watu kuua. Hakei ameua wengi. Abdul keshamwambia kaa pole pole, kaa tu kawaida, sijui vitu gani gani. Huyo Sumai na wakina Mafele, kwa sababu Sumai yuko chini ya Mafele. Umeona ndugu zanguni, ni hatari. Samia kumanyoko, toka Ikulu. Huwezi kutuongoza na hawa majangili wenzio. Acha upumbavu kumanyoko zako.